Unajua
Eh.
Kill my mom for nothing because
Ah,
leave alone my unafuatilia my mom, you utajua wewe.
Niko na mimba.
Wewe ulikuwa unatafutana mtu akwenda kukutoa mimba kwa nini?
Wewe sijui ni kuita. Wewe na huyu mtoto
Unaongea naye nini?
Ai, wewe.
Unaongea na huyu nini?
So
Kazi yako
Unaongea na huyu nini?
Tafuta ule mtu alikutolea mimba lakini sio mimi.
Kazi yako ni kuconvince watoto wadogo watolee mtoto wako mimba.
Ulisikia nilimtolea?
Niko sure wako, niko sure wako.
Kuna mwingine ulisikia nilimtolea?
Huyu ndiye alikuwa ananipea connection na yeye. Yeye ndiye alikuwa ananipea connection na yeye.
Nakuuliza, nataka nikuulize swali moja Alisha.
You people
Ulipokuja kwangu nilikupatia vijana wangapi?
Alinipatia vijana wawili.
Wakitoka wapi?
Sijui wewe unajua, wewe ndio unajua pale uliwatoa.
Ulinipata wapi? Sasa ulikuwa unakuja kuchukua. Cha aibu hapa. Nyinyi ndio mnapata aibu kwa sababu mnatoa siri zenyu nje.
Tunatoa siri zenye ni wewe ndio mastermind.
Acha tuzitoe juu wewe ndio mastermind behind all these things.
Wewe kwanza ukija kwangu
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na we are still following the story of Kimberly na Gavin na mlikuwa umeona chenye ilikuwa imehappen kwa airport. So that is why we are here na tuko na mama Gavin hapa. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. So niaje?
Julie, naitwa Julie.
Unaitwa Julie, hata nilikuwa nimesahau.
Naitwa Julie, niko poa.
Uko poa kabisa?
Mm.
Yeah, na umepona?
Eh, nimepona. Sasa niko poa.
Uko sawa kabisa?
Mm.
Eh, hiyo ni sawa. Hiyo ndio furaha yetu sasa ukiwa poa, si ndio?
Mm.
Yeah, ni aje Alisha?
Niko poa.
Uko poa kabisa? Saa hii uko sawa?
Ah, niko sawa but kuna tu vitu inanisumbua. Siko sawa vile.
Ni aje?
Evelyn.
Ehe. Nilikuwa nimekusa aki majina nayo na saa wingi vibaya sana. Yeah, uko poa?
Eh, mi niko tu.
Eh. Okay, msishangae mbona nimewaita hapa hivi. Yeah, tuko na mama hapa hivi mwenye anataka kujua ni nini inaendelea juu alisema Gavin hajamuelezea. Na mam, kuna mtu unajua kwa hao wenye tuko nao hapa?
Hawa ni watu wangu mama. Hawa ni wale wanawake nilikuwa nakwambia.
Kwa yule naweza nikajua huyu ndio ni kama nilishawahi muona mahali. Ni kama hiyo sura ni kama familia.
But ukumbuki mahali umeona?
Sikumbuki.
Wewe umemwona?
Ai, mi sikumbuki but venye ananikalia inakaa tushaipatana mahali but sikumbuki vizuri. Asikumbuki.
Alisha, uko sure?
Niko sure. Wewe ndio unajua, sijai muona.
Hujamuona? Sure, sure, sure kabisa.
Sure.
Oh, lakini amesema wameiona na maybe ni kama sura inakaa familia.
Sikumbuki but hii sura kuna venye inanikalia familia. But memory yangu sijakumbuka vizuri.
Okay. So mama, hakuna mtu mwingine?
Hakuna mwingine.
Hata huyu mwenye ako hapa kando.
Ah.
Ai. Hakuna mtu mwingine unajua hapa. Hebu angalia vizuri hizi sura. Angalia tu tena.
Kwani mnajuana? Unajua sielewi.
Unajua mimi nashangaa ati umesema yeye ni mama ya Gavin.
Huyu ndiye mama Gavin.
This is my mom. My beloved mom.
Unijui, unikumbuki?
Sikukumbuki.
The mother of a king, eh?
Sikukumbuki.
Jamani, unikumbuki? Hebu niangalie tena, unikumbuki?
Sikukumbuki, kusema ukweli sikukumbuki.
Kai. Enyewe unajua kuruka vitu madam. Unikumbuki?
Sikukumbuki. Na siwezi kasema ninakujua na sikujui.
Unaona je, mi nashangaa ni nini naendelea hapa kwa sababu huu mama anajifanya ananijua hadi mi nimeshangaa kusikia eti yeye ni mama Gavin.
Kusumbua mama.
Mi sikuwa najua.
Kai.
Mi sikuwa najua.
She's my mom. The mother of your husband.
Tuambie unamjua.
Okay, unamjua aje?
I'm very curious. How do you know her?
Unaona huu mama ndo alinisaidianga.
Ex.
We,
Ah, wacha, wacha, tulia.
Wacha aongee. Wacha
Usijaribu.
Hebu tulia. Unajua
Utaacha ongee.
We nyamaza niongee. Je, unaona huu mama nimeshtuka kumwona na nashtuka kusikia ni mama Gavin kwa sababu unakumbuka ile time ukiniuliza about zile mimba zangu zenye zilitoka.
We.
Mwacha aongee. Unataka kupigana hapa?
Anyone, whatever you're going to talk is whatever you're going to say is all
There's nothing you're going to do. Wacha aseme.
Ah, hebu tulia.
Just talk. We want to hear.
Ah, Ebu-
This looks so interesting. Let her talk.
Je,
Mwache aongee. Who the hell do you think you are? Mwache aongee.
je, nilikuwa nakwambia.
Wacha ongee.
Hebu tulia.
Gavin.
Tulia bro.
And she's going to speak lies here.
Hebu tulia. So ni okay. Sawa, Gavin. Gavin, hebu tuambie.
Unajua ama?
Wacha.
Unajua ama?
Huyu msichana anaenda kwa wadanganya hapa.
Hebu sawa.
Baby girl,
Gavin. Gavin. Gavin, sasa tuambie basi chenye unataka, chenye unafikiria ni uongo.
Hapana, huyu msichana anaenda kuwadanganya tu hapa uongo tu.
Hebu sema hiyo.
Let's go to the next thing. Stop about that one.
Do you know what she's about to say?
Tuendelee na kitu kingine. I know.
Hapana, sema
She's going to form lies.
Sawa. Okay, naomba tu basi wacha ongee hiyo uongo. Tuendelee.
Don't believe
Ni sawa, haina shida.
Unaudhi wewe na wewe.
Sasa Jay, unakumbuka nikikwambia kuna mimba mbili zenye nilikuwa nazo za huyu mwanaume? Sasa mimba ya kwanza ilitoka. Mimba ya pili nikamwambia, akasemaje ya juu hiyo story. Akaniconvince nitoe, akani stress, akaniambia lazima hiyo mimba itoke, hayuko ready to become a dad. Akanipea namba, akaniambia kuna mtu ana trust mwenye atani handle with care, haitakuwa hata sita feel. Akanipea namba ya mama fulani. So huyo mimi na huyo mama tukaongea kwa simu until tukapanga day ya kumeet. Huyo mama ndio huyu namuona hapa.
Hiyo namba ilikuwa inaisha na ngapi?
Namba yako si inaisha na 7, hata sijui kama ni yako. Si ni 72.
Pengine.
You guys want to tell me mamake Gavin alisaidia huyu kutoa mimba. Then mtaniambia she's not wicked. You'll say mimi niko na kiburi.
You are making the story.
Sasa nikuulize.
Ma'am.
Nikuulize tu swali moja. Kwani mimi ni daktari ulikuwa unakuja kwangu?
Wewe uliniambiaje kwa simu?
Mimi ni daktari.
Uliniambiaje kwa simu?
So mami, hii maneno yenye anasema ni ukweli alikuja kwako?
Mimi simjui.
Unijui.
Sikujui.
Hivyo ndo unafanyanga wasichana alafu
Sikujui.
Nyamaza.
Sikujui.
Hivyo ndo unafanyanga wasichana.
Na sijawahi kufanya kitu kama hiyo na sijui.
Wengine huko nje unasema uwajui.
Sikujui. Kwanza wewe sikujui. Totally.
Nikwambie Jay, huyu mama ni mama mbaya kabisa. Huyu mama
Tutakupiga sisi wote basi.
Mama wangu mama mbaya wewe. And from now on, don't ever call me.
Kuja.
Tulia bro. Bro.
Don't ever call me. Unasikiza?
Nani Nakupigia nikitafuta nini?
Usijaribu.
Hebu tulia.
Nakupigia nikitafuta nini? Uko na nini ya kutafutwa wewe mwanaume useless?
You are really disappointing me, my girl.
Hebu
No,
Songa huko.
Hebu tusonge hapa nyuma.
Nakuuliza.
Tusonge hapa nyuma.
Ngoja nataka kuuliza tu msichana kitu moja. Unaniita kuwa wicked. Na mimi
una adabu hata.
Hata kama ulikuja kwangu mimi sikujui. Sasa ile ulikuwa unaenda kutoa hiyo mimba hukujua uko na mimba.
Oh, sasa sasa hii tunacheza hiyo mchezo. Sikujua niko na mimba.
Wewe ulikuwa unatafutana mtu akwenda kukutoa mimba kwa nini?
Wewe sijui ni kuita. Wewe na huyu mtoto wako
Ai, wewe.
Unaongea na huyu nini?
So
Kazi yako
Unaongea na huyu nini?
Alikutolea mimba lakini sio mimi.
Yako ni kuconvince watoto wadogo watolee mtoto wako mimba.
Ulisikia nilimtolea?
Yaani unahusika
Kuna mwingine ulisikia nilimtolea?
Wako.
Hebu
Yo, anahusika hadi kutoa mjukuu wake.
Surely.
Na ndio hao wanataka uwapeleke mtoto.
Ati,
Peleka aende akatolee.
Mimi huyu hata simjui.
Unatoleshana mimba huku nje.
Mimi sasa ndio namjulia hapa.
Utafungwa.
Namjulia hapa.
Misunderstanding this thing. Huyu msichana kama amejisahau. You people, you are misunderstanding something here. And this girl is really heading you to a hole.
Nyamaza, kuna kitu unasema.
Unawapeleka watu kwa shimo, hutaki kuambia ukweli.
Wewe na huyu mama yako mnajua tu kuua watoto, kuua watoto. Wewe mwanamke unijui.
Je, unasikia?
Mimi sikujui.
Naomba hebu bro.
Rudi huko Gavin.
Bro.
Sijui unataka kupiga nani? Unataka kupiga nani?
Hebu tusonge hapa nyuma, tusonge hapa nyuma kwanza.
Unatuweza sisi sote?
Hebu tusonge hapa nyuma.
Nakuogopa.
Hebu unajua mimi Sawa.
Hakuwa anataka uongee. He knows everything.
Bro. Bro. Ni ukweli hii story yote. Okay, wewe unajua ukisema ukweli haiwezi enda mahali, si unaona? Lakini sasa bado ukienda.
Tunaongea hapo bro.
Huh?
Aziz.
Hii story yote na try. Na ni kama ina connect.
Okay, ma'am.
Anaficha.
Come to think of it, biashara ya kutoa watoto, si ndio? Akahusika kutoa nini? Hizi vitu zote haziko connected.
Mama I told you hufai kuongea hapa.
This is a cult.
Wewe acha kukwambia
I want to see my son.
Jay, unakumbuka?
Mtoe kafara pia. Vile mmetoa hao wote.
Hebu aha, kidogo.
Jay, unakumbuka ile story nilikuambia Gavin alikuwa ananituma nitafute vijana wenye tunaweza enda nao mahali? Alikuwa ananituma kwa huyu mama, nimekumbuka vizuri. Huyu ndiye alikuwa ananipea connection
Wewe
Alisha.
na yeye.
wewe
Yeye ndiye alikuwa ananipea
Alisha.
nakuuliza, nataka nikuulize swali moja Alisha.
connection na yeye.
Yani you people,
Ulipokuja kwangu nilikupatia vijana wangapi?
Hebu sikia venye
Alinipatia vijana
So unajua
anaongea.
wawili.
Wakitoka wapi?
Sijui wewe ndo unajua, wewe ndo unajua pale uliwatoa.
Ulinipata wapi? Sasa hiyo ulikuwa unakuja kuchukua.
all along tumekuwa tukiuliza Gavin kama mama yake anajua all about this illegal
Ngoja.
Mamake anajua hizi stori zote.
business. Kumbe hata mama yake maybe hata ndo mastermind.
Na nimekumbuka vizuri na kwa ine, kumbe ni huyu mama ndo
Wewe
Unachukua watoto wa
mamake.
nikisema ulikuja kwangu na watoto
watu unawatoa kafara.
Damu moja hii.
wawili ulikuwa umewatoa wapi?
Kimberly, ulikuwa unataka mamangu aitwe akuja aibishwe hapa?
Mimi
Aibishwe.
Eh?
Ah, bro.
Gavin, do you know how I am feeling right now?
Mamangu ulitaka aitwe akuja aibishwe hapa, sivyo?
Mwache aibishwe ama kama watamvua nguo, I don't give a
Unaongea nini?
Hakuna cha aibu hapa.
fuck.
Nyinyi wenyewe ndio mnajipatia aibu kwa sababu mimi
I don't give a damn about you guys. Unataka kuniambia mama yako anajiona nao wasichana wote wawili?
Anajua.
Akamtoa huyu mimba pia.
ngoja nikwambie. Wacha.
Anatoa
Hapa.
We
I
kafara na bado
nyamaza.
told you this woman is wicked.
anaitisha wengine.
Hebu nyamazeni mnisikize.
Mnaona ni kama mimi na joke, you people. You people are joking a lot.
Nimesema hakuna cha aibu hapa. Nyinyi ndio mnapata aibu kwa sababu mnatoa siri zenyu nje.
Tunatoa siri zenye ni
Hebu sikia venye anasema.
Acha tuzitoe, acha
wewe ndio mastermind.
Wewe mimi sijali.
tuzitoe juu wewe ndo mastermind behind all this thing.
Wewe kwanza ukija kwangu ulikuja kama uko na vijana wangapi?
Vijana si mtu wako ndo alinituma
Watoto wawili.
Alisha, tusizoeane tafadhali please.
kwako. Mimi nilikuwa najua kama ni mamake.
Wewe acha kumwongelesha vile unataka kumpiga.
Ulikuja, silikuja na watoto wawili.
Unataka kumpiga.
Mimi ndio nilikupatia watoto.
Unataka kumpiga Gavin? Kuja umpige.
You are so stupid we Gavin.
Kuja umpige.
Tulia.
Kumbe unanituma kwa mamako ndio
Ah, ah.
Kuja unipige hata mimi kama unaweza.
uende ukafanye hiyo scene.
This is so wrong.
Wewe unajua
Hebu tulia.
And I've
uko na kiburi juu.
Kimberly.
been saying, huyu mtu anasikiza mama yake, anadriviwa na mama yake.
This is kuja unifanyie kitu utanifanya.
Unaona hata hizi business zako alitoa kwa mama yake.
Ndio. Hiyo akili hadi sijui ilitoka wapi.
Yaani ni mama yako ndo alikwambia uanze
Hey.
Mamangu which my mom.
kutoa, anatoa kafara.
Na kwani ulikuwa unataka asikize mama ya nani? Mama yako ama asikize mama yake?
Hebu sikia venye anaongea.
Mchawi. Huyu ni mchawi.
Hata kama mimi ni
Okay.
You people.
mchawi.
Umemita
Naomba tutulie.
Sio mimi wa kwanza.
Wait. Hizi
Mchawi.
Sio mimi wa kwanza na wa mwisho.
biashara zote.
Na mtoto wangu ndo mnamtaka mtoe kafara vile mmetoa hawa wengine, mtaona.
Nimekwambia ukae na mtoto wako.
Hey.
Yani hata nilidhani atakuwa considerate aseme juu huyu ni grandchild wake, aconvince mtoto wake asitoe. Yani anakuja tu kwangu
Hakusema hata wewe.
Wewe si ndio mimi nilikujua.
kama random person.
Nimekujulia hapa wewe.
Ulikuwa unanijua.
Sikujui.
Ulikuwa unanijua.
Hebu. Sawa.
Hapa ndio sasa nimekujua.
Naomba utulie, naomba tutulie, si ndio? Okay, ma'am.
Hey.
No, if huyu ndo aliconnect huyu akuje kutoa, obviously huyu anakuwa anajua alikuja kutoa mjukuu wake. Na alijua, hakuna vile utasema hukujua.
Wewe mimi huyo msichana sikumjua na sijui ni nani.
Na kwani mimi nakujua aje?
Hadi wa leo sikujue
Mimi
Bwana hivi
ni nani.
nakujua aje?
nimesema nyamaza.
Hebu tulia.
Wewe usiniongeleshe.
Unataka kumfanya aje?
Utafanya nini?
Hebu tulia, tulia Gavin.
Utamfanya aje?
Utafanya nini Gavin?
Bwana je, huyu msichana sasa
Hebu
What do you want to do, Gavin?
ananibo.
hebu tulia.
Wewe ndio
Ma'am.
Jay, these people.
Hapana.
Hey.
Hata ni
Hebu tulia, tulia. Sawa sawa, ma'am.
Very wicked.
Ma'am, hii business yenye huyu anafanya unaijua?
Je, jamaa mambo na business bro.
Ah, ah, kidogo tu bro, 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 naomba tu.
Wewe nyamaza, sijui unaongea kwa nini? Just keep your mouth shut.
Mambo na business huyu msichana ashanikasirisha bure hapa.
Gavin, keep your mouth shut. Unaudhi jamani. Huyu mwanaume anaudhi. Si unyamaze waongee.
Na kuna maana nataka kuenda mnanibo.
Who the hell do you think you are over here? We ni nani?
Okay.
Unajua uko na kiburi juu unaona babako
Tunakubo, si ndio?
Kuja ufanye chenye utafanya, kuja ufanye chenye utafanya.
anaweza yote.
What will you do to me? Unataka kuniua?
No, ongea tu vibaya.
Wewe na wewe wacha kuwa wa kiburi sana kwa sababu unataka kujiinua kwa sababu wacha nikuwe mbaya.
Ah, mwache kunisinya. You are a wicked woman. Hizi ujinga zote umefanyia wasichana and you are here unajitetea ya mama. You are nobody but a devil.
Wacha niwe mbaya lakini unafanya hivyo kwa sababu sikutaki na
Hebu Kimberly tulia.
Mnataka
Kimberly tulia.
sikupendi.
nitulie watu wanakaa aje? Hata kama unipendi mnapendwa na
Kimberly.
Hata
babangu na mama yangu.
sawa.
Sawa, Kimberly tulia.
You're not fit to be someone's mother. Wewe you're not fit to be
Ai.
Unajua Kimberly, umejua umeanza kunitoka.
someone's father. Don't talk to me.
Hebu
Pole pole tu.
Kuja unipige.
ah ah, Kimberly.
Nimekuchoka. Come beat me up.
Umeanza kunitoka pita.
Come beat me up juu umechoka.
Kimberly naomba utulie.
Come beat me up. Huyu mwanaume anacheza na nani?
Hebu tusonge hapa hivi. Unajua okay, hatujakuja hapa kunini kusumbuana na mtu yeyote. Sawa sawa. Ma'am, unajua ulisema unataka kuona
That is all. Mbona unakuja unatoboa masiri hapa?
tulia bro, bro naomba tu.
Si ilikuwa waone naye bwana Mr.
Ulitaka zitobolewe
J.
Na mimi sikuwajua, ndio kwa maana nimetaka kuwajua.
mbinguni ama kwa mochari?
Okay, ndio hawa sasa. Unajua business zenye wanafanya?
Mimi sijui.
Huyu mwenye ako hapa unamjua?
Haujui, lakini ulisaidia
Haujui?
Huyu hata
kutafuta
Ulitoa huyu
simjui.
vijana.
mimba.
Leave alone my mom.
Huyu unamsa
What?
Leave my mom alone.
You don't want us to say the truth here?
Hey.
Anasema ajui na alisaidia kutafuta vijana wakatafuta watoto. Ajui aje?
Kwanza alinisaidia vizuri.
Wewe nimesema vizuri Kiswahili sanifu. Huyu ndiye alikuja kwangu na vijana wangapi?
Na mbona
Wawili.
Na alikuja kwako kufanya nini?
Sasa vijana
Lakini sio mimi niliwatafuta.
Anawekelea. Anawekelea my mom.
au vijana nani ndo aliwatuma?
Mimi sijui alikuja kuuliza huyu.
Nani ndo aliwatuma kama si mtoto wako alinituma kwako?
Mimi sijui. Sasa sikujua
Na Elisha usinipoint hivyo.
Okay. Aha.
wako na uhusiano. Sasa ndio najua saa hii.
So sasa hii ndio unajua wako na uhusiano.
Anawekelea my mom for nothing because leave alone my
Ah, wacha.
Mjinga sana. Unataka kupiga nani wewe?
unafuatilia my mom you utajua wewe utajua hujui.
Unataka kupiga nani wewe? Kuja unipige.
You have to know this.
Kuja, kuja. Pigana na nani wewe?
Ukiniona usinizoee wewe.
Unaambia nani? Who do you think you're talking to?
Hebu acha. Hebu acha.
Hebu nyamaza please.
Usinizoee.
Hebu wewe naye usijigambe sana.
Unaongelesha nani hivyo wewe?
Hebu.
Pita uende kule unaenda.
Mnaongelesha nani?
Anajua ni kwa sababu
Nyinyi wawili, wewe na mama
Ai.
anajua babake anamsimamia kila kitu hapa.
yako.
Wewe
Na wewe you.
Hebu.
Kuja ufanye cha utafanya kam.
Hebu wacha.
We,
wewe jigambe tu.
Hebu wacha.
situzoee hapa.
Tutulie please.
Family of wachawi, familia ya wachawi.
Sawa sawa. Hebu naomba tuende polepole.
Na sio wa kwanza hao.
Naomba please tuende polepole. Sawa sawa. Bro, nyamaza tu. Naomba utulie.
Bana, nishaboeka. I have somewhere to go.
Naomba utulie. Naomba utulie. Sawa sawa. So, mam, unajua tuko hapa kuelezana tujue ukweli. Na mimi nataka we mwenyewe uconfirm kama unajua vitu zenye zinaendelea ama hujui.
Na useme ukweli.
Sawa sawa. Na
Sijui.
sawa. Unajua huyu anauza dawa za kulevya.
Hata kwanza simjui huyu. Hata sijawahi muona.
Okay. Unajua huyu alituma huyu bibi sasa, huyu bibi, huyu ni bibi wangapi? Huyu ni wa kwanza au wa pili, wa tatu ama wa tano?
Mimi ni wangapi?
You are supposed to be the sixth. The sixth hayuko. So you are the fifth.
Wow.
Ah, ni wanawake unapanga hivi ni kama unapanga necklace.
Ni mwanaume.
Unataka kama lori ya kubeba
Ni mwanaume.
Sawa basi.
mizigo.
Kama ni mwanaume siuende akuoe.
Ni wanawake unapanga hivyo.
Leave alone my family issues.
Wewe kwenyu mnaoananga na babako
Your family issues kwani sisi ni kina nani?
Wewe unajua na mdomo unajua sana, siuende
alikuoa.
Hebu tutulie.
Ah ah, kwenyu familia yenu
uoe mtoto wako.
Yeah.
mnaoananga.
Acha nikwambie, let me tell you guys something. Unajua mimi I am bitter because it's my father's money and my money imekuwa inatumika hapa hivi. This man is talking, the mother is talking, all of these people are talking. Mi ninaumwa ni pesa zangu. Je, okay? Daktari aletwe hapa. Nijue vile mali yangu inarudishwa. Kila mtu aende kwa amani because I am tired of fighting Gavin.
Mali gani? Mali gani unazungumzia?
I am tired of fighting you. I am tired of fighting these ladies over here. Hata nimechoka kuhurumia wengine. Kama ni mama yako alitoa huyu mimba, yo, I am tired.
Sawa. Ni sawa ma'am.
Mlete hapa daktari.
Okay, kidogo tu Kimberly. Unajua sasa nataka tu tujue ukweli kwanza. Ma'am. Okay, kuna huyu msichana mwenye ako hapa kando yako. Mwenye unasikia mnaitwa the sixth, sijui the fifth. Sawa sawa. Unajua Gavin ana deal na drugs.
Sijui.
Are you proud of it?
Okay, ukisikia mtu ako na yeye ni drug dealer unafaa unasikianga vizuri ama vibaya?
Hiyo pengine ni biashara yake, si yeye ndiye amekubali kufanya hiyo biashara.
Lakini mnachunguza hata vitu za issue za mtu
Eh?
Nani anachunguza issues
ndani.
Hebu tulia
Ah,
za mtu
bro.
Hiyo si ni biashara
ndani?
hata sasa mnapo hata
yake alikubali kufanya.
The moment you
je wewe umeanza kubo.
Mimi nilimwambia aanze hiyo biashara.
involve these ladies kufanya
Mimi sikumwambia afanye hiyo biashara na sijui kama anafanyaga
Mtoto
Jay
kama ni vijana.
wako, mtoto wako ndo aliniambia nifanye hii kazi.
nimeshagundua. Jay pia uko msaidia hawa watu.
Si kupenda kwangu. Ni pesa tu nataka.
Are you earning? Yes, that
Na wewe
Ni pesa nataka.
is it.
nikuulize, are you mad you as a person? Are you mad?
We, mi si mad.
Unauzia watoto drugs, then you're here saying it is money and you're happy.
As long as napata do, yeye ni shtui, yeye ni shtui, mi nataka pesa.
This one is a police case.
It is not your life.
Ai,
Wewe acha
Okay.
hapana.
kuniambia. And is it your life also?
Sawa, ni sawa.
Who the hell are you talking to?
Kimberly tulia. Kimberly tulia.
Stupid man.
Sawa, unajua tumeongea na hatujajua huyu mwenye mlikutana na yeye, ulikuwa unajua yeye business yake ni gani, mbona ulikuwa unamtafutia vijana?
Jay, I think hiyo unastahili kunyamazia hapa hivi ndani.
Ah, nyamaza.
Unajua ni vizuri tujue ukweli.
Jay, nimeona usharudi pande yao madem.
Jay aside na mtu, Jay anataka kujua ukweli.
Tujue ukweli.
The same way you called Jay the second time, this is the third time tukuje hapa.
Ah,
Na si umejua jina ya
Wacha ajue
Unajua hii mambo yenu hata
mjukuu yako?
kila kitu.
inabo.
Na si kuna
Hapana.
Mnafuatilia maisha yangu sana.
mtu amekubeba hapa. Kuna mtu amekubeba. Did someone carry you to come here, Gavin?
hebu tulia.
Kimberly, wewe na kiburi yako hiyo.
Ungekaa kwenu. Kuja unifanye tena utanifanya. Do you want to kill me? Young man, king of kings.
Sawa basi, mam,
I'm a king, you know that.
Eh.
au vijana wawili wenye ulikuwa unamtafutia, ulikuwa unajua ni wa kazi gani?
Mimi sijui, lakini mimi sikutafuta vijana. Nakwambia yeye.
Hey, hujui, unajua, whatever.
Mtanyamaza niongee ama muongee vile mnataka.
This is a police case.
Wacha amalize. Wacha.
Wewe ndio unafanya hiyo biashara.
Unaambia nani? Who the hell do you think you're telling?
Wewe ndio unaambia, wewe ndio ulikuwa unafanya hiyo biashara.
Jay, simuona kiburi huyu msichana.
Wacha mwenye aongee, mwenye alikuwa anafanya biashara aongee.
Hata kuniambia wewe nyamaza.
Sawa, Kimberly tulia.
Hamtakuja hapa kutudanganya, sijui, najua, you know.
Okay.
Wacha mwenye alikuwa anafanya hiyo biashara aongee, sio wewe.
Sawa. Alisha. Okay, mama alikuwa anajua?
Alikuwa anajua juu mtoto
Na nini anakataa?
Sasa
wake ndiye alikuwa ananiambia kuna mama na kuconnect na yeye mwende mpatane kwa place fulani. Na yende nikipatana na yeye ananipatia vijana wawili wenye wataenda kuchukua watoto.
Wewe ulijua alikuwa anaenda kufanya nini? Alikwambia? Wewe unadanganya hapa.
So that means huyu mama anajua kila kitu behind.
Huyo anajua.
Ni sawa basi.
Ni kujifanya anajifanya,
Anajua.
So mama, ukitafuta hao vijana huku unajua wewe uliambiwa tutafuta
huyu ni hypocrite.
You are giving my mom pressure, you people.
vijana.
Nyinyi
I'm asking her a question.
Pressure nini? Tungemwacha nyumbani. Why did you carry her over here?
mnaniingiza kwa vitu zingine zile mimi Na wewe mwenyewe vile ulikuwa unajitafutia na biashara yako, malizana na biashara yako kivyako, acha kuniingiza ndani.
Si nyinyi mlikuwa sisi wewe ulikuwa
Sawa basi. Ni sawa, wacha tumalizie hapo, si ndio? Kila mtu adeal na business ya
hivyo.
Hata nikwambie,
Wache kukataa wenye amesaidia kutoa mimba, kubali.
Ni sawa basi, haina shida.
Na wewe sio muuaji, wewe ulikuwa unakubali kutolewa.
Wewe naenda kutafuta.
Unataka kupiga nani hapa?
Wacha, wacha, wacha. Msilete.
Wewe.
Hata huwezi kuwa baba muone.
Sawa. Kimberly, ulikuwa umesema tuite daktari.
Tuite daktari Jay. Mimi nataka mali yangu irudishwe kwa baba yangu, at least that man afurahie. Wewe.
There is no way.
I don't know why you people relax. You guys mtulie. This one is selling drugs, Jay. Huyu anatrafiki watoto. This one I don't even have a problem with her. Huyu kwanza hata aliumizwa kabisa. Kuna acha kuongea wewe.
Hebu tulia.
Huyu alinunuliwa shamba. Zote ni pesa zangu na mzazi wangu. I want daktari akuje hapa, mali yetu irudishwe nyumbani. We will sort it out from there. I don't care. I don't care. Mimi hata mpingane.
Jay, wacha nikuambie, kama ni biashara siachani nayo, lakini huyu naachana na yeye.
Mimi hata
lakini biashara siwezi acha.
Utaifanya aje?
Hata mkiachana na Gavin ama mfanye nini, I just want my property back. That's all I want. Me, I'm tired. I don't want to fight you.
I have a
I don't want, I know you have a kid.
I'm feeding her. Huyo mtoto anavaa, anakula na anasoma.
It is still my money, remember.
What do you expect? Me, I don't care.
It is still my money, remember.
Mimi si pesa, pesa ikutoka kwako directly. Nilitumiwa na Gavi.
What are you saying? I was the one who was giving this man money.
Nilitumiwa pesa na Gavi. I am going to sell that land na nitasomesha mtoto.
I want everything that belongs to me.
Na I don't care. Pesa yako itisha Gavi.
Then story ya mtoto, we will solve it from there.
Pesa yako itisha Gavi.
Sawa, sawa basi.
I'm not the one who gave you a kid. Remember that.
Okay,
Si mimi nilikuzalisha mtoto. Have that in mind. How sure are you? How sure are you? Jay, can you please bring that daktari over here?
Sawa basi.
I'm tired.
Sawa, tutulie. Unajua saa zingine tunaweza kuwa tunapigana hapa bure. Sawa sawa. Yeah, na kuna vitu zingine zenye zinaweza kuwa zimejificha mahali. Na hizo vitu kila mtu anafaa kujua. So wewe umesema unataka mali yako.
Yeah.
Yeah, wacha nitafute daktari akuje ndio tujue haswa ni nini inaendelea, si ndio?
Sawa.